Our second deputy president pamoja na mama yetu Mama Dorcas, wakaaji wa Narok, hamjambo wote? Ntasupa pookin, mko wazima? Kwa sababu ya masaa, najua mmesafiri usiku, na kwa sababu bado kuna safari iko mbele, yangu yatakuwa machache. Kwa niaba pia ya boma hii, nachukua nafasi kama mbunge wa Kajiado North kuwakaribisha na kuambia karibuni nyumbani. Mnajua iko watu wetu wachache walitoka Kajiado wakaleta ng'ombe, halafu wakachelewa kurudi. Hiyo familia ndio inaitwa ya Olekasi. Sasa kwa hiyo jamii, mjukuu mmoja Olekasi anaitwa Rigathi Gachagua. Unajua Wakikuyu wanaharibu majina sana. Badala ya kusema Olekasi wakasema Riga. Sasa si Rigathi ndio huyu? Na juzi kuna chief mmoja wa pale kwetu, wengi wenyu mnamjua, anaitwa Pulei Seki. Chief Pulei. Chief Pulei alinipa historia, anajua hii familia vizuri mpaka wakati walihamisha ng'ombe na vile hawakurudi. Sasa ile kitu tutafanya, kwa sababu hawakurudi, sisi ndio tutakuwa tunakuja. Yangu ni machache. Ya kwanza, chama yoyote nzuri na chama kubwa kama chama ya DCP ni chama ya kupokea watu. Ni chama ambaye kila mtu ako huru kufanya nini? Kuingia. Na hakuna chama inakuwa kwa kufungia watu. Chama ni watu waingie. Wakiingia, tupiganie ndani ya chama. Hapo ni sawa sawa? Na niwahakikishie, najua Mheshimiwa Rais Rigathi Gachagua, presidential candidate wetu, atawaeleza, lakini niseme tu, kiti ya rais tutakuwa na candidate kama DCP. Kiti ya governor Narok tutakuwa na candidate kama DCP. Na kwa 47 counties hakuna mahali hatutakuwa na candidate wa chama ya DCP. Vile vile tuko na constituencies 290, tutakuwa na wabunge kwa constituencies 290, kwa sababu hii ni chama ya kitaifa na hatuwezi kufungia mtu yoyote kusimama kwa DCP. Hata kama tutakuwa na mazungumzo, sio Narok na Kajiado. Sio wapi na wapi? Narok na Kajiado, kiti ya governor, we shall never negotiate. Kama unataka tuongee, tuongee kama uko ndani ya DCP. Siku tumeenda kutafuta kiti ya Masikonde, we haukuwa. Kwa nini unataka tuongee saa hii? Siku tumepigwa na tear gas, wananchi wamepigwa, si ilikuwa ni watu wa DCP wanapigwa? Sasa siku yenye tunataka kusherehekea ndio mnataka kutuambia tuongee? Hiyo haitawezekana. Hapo ni sawa ama sio sawa? Na hivyo hivyo ndio tumesema mpaka Narok we are not negotiating. Watu wakutane kwa debe. Ama namna gani? Si hapo ni sawa? So kwa niaba ya chama yetu, kwanza mjue rais kama DCP, rais wetu anaitwa nani? Ati anaitwa nani? And that is the state that we are in as DCP. Through our NEC and our party leader, we shall present Rigathi Gachagua as our presidential candidate. Number two, nimeona Waziri Murkomen akiwa pale Embu. Sijui ni nini alikuwa anasema, sijashika. Lakini vitu mbili, waziri. Kwanza, kama ni kutishana, tafadhali tafuta mtu mwingine ya kutisha. Wewe Murkomen, wewe ni kijana mdogo sana. Wewe ni mtu ya rika yangu. Wacha madharau ndogo ndogo ya kutisha wazee. Wewe kama unatisha, unajua nani unaweza tisha. Kama ni kutishana, pengine utishe bibi yako. Pana tisha kiongozi ya chama ya DCP. Hiyo mambo yako ya kusema utashika, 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 unashika nani sasa? Wewe utashika nani? Tumekuwa na mawaziri wa interior kwa nchi hii. Tulikuwa na Professor George Saitoti mahali ambapo mimi nilikuwa mbunge. The country was stable. The country was secure. The country was intact. Tulikuwa baadaye na ule kijana huko Loitoktok, anaitwa Katoo. The country was secure. Tukawa na mtu anaitwa Joseph Jama Ole Lenku. The country was secure, the country was intact. Tukawa na mzee wa heshima ambaye anaitwa Nkaissery. The country was intact, the country was secure. When Murkomen assumed that office, You are the perfect example of failure. Wewe hakuna mtu hata jamii inaweza kujivunia kwa sababu ya ujeuri yako, kwa sababu ya kutojua kazi, na pia zaidi kwa sababu ya kupanga wahuni. Wewe ukiwa waziri unapanga wahuni kupiga wananchi. It's a shame. It's a shame. Na kama we ni mwanaume kamili, make your threat real. Fanya hivyo vile unasema unataka kufanya. Kama we ni mwanaume kamili. And for your information, hiyo mambo ya kuja kuongea ukiwa hapa Mount Kenya, hiyo tabia hiyo, we are watching you. Hiyo tabia hatuwezi kukubali. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mpaka aheshimiwe. Na mumeona vile tumefanya Ol Kalou, mnatujua vizuri. Mnatujua. Mumejionea, mumejionea. Na sababu tulijua utaleta goons, pia tulijipa. Na mkubwa ametuambia mahali tunajua analeta goons, pia tunajipanga, tunajipanga. Na tutajipanga vizuri kabisa. Si mnajua kujipanga? Si mnajua kujipanga? Unajua huyo Murkomen ako na tabia mbaya. Alijua Rigathi anakuja Narok. Akapanga askari 1000 akaweka kwa barabara. Lakini ni mjinga, hajui iko barabara mingi ya kuingia Narok. Sasa aliweka kwa lami peke yake. Sasa sisi ni akina nani? Sisi ndio wenye. Tukaambia mdosi simama mahali huko. Mdosi anajua panya route. Mdosi ako na magari mingi, wafuasi wake wako na maprobox. Akaingia ndani ya Probox. Kidogo kidogo tumekata hapo chini. Sisi ndio hao tumeingia kwa gari te. Tulitokea hatukutokea? Walisema hatutakanyanga Narok Town. Tuliingia ama hatukuingia? Tuliingia ama hatukuingia? Sasa saa ile tumefika, tumemaliza mkutano, ati wanarusha tear gas. Waoga si waoga? Si tulishaongea? Kumaliza kiti tulishinda ama hatukushinda? Tulishinda hatukushinda? Na Rais William Ruto ndiye alifanya hiyo kazi yote ya kutuma askari na kusema tupigwe. Lakini kwa sababu sisi tunajua kurudishia yeye vizuri, hatutapigana saa hii. 2027 atatujua vizuri sana. Tutakutana. Si anajifanya mjanja? Tutakutana na yeye hiyo wakati. Mimi sitaki kuzidisha mazungumzo yangu hapo. Leo ni siku yenyu, ati mumejaa ngori. Lakini watu ya Narok mko sawa, mumejaa ngori. Lakini sababu tulipangiwa na viongozi wa Narok, si mnajua Governor Ntutu alikuwa amepanga tusiingie hiyo Narok Town? Nyinyi mumepangaje? Mumepangaje? Ntutu ni one term. Wangapi wanasema Ole Ntutu ni one term? Ntutu aende asiende? Aende asiende? Tulipangiwa pia na mtu anaitwa Ledama Olekina, si ndio? Aende asiende? Aende asiende? Huyo si aende aoshe vyombo Sugoi? Aende na yeye Sugoi? Si anajifanya mtu yake? Alafu niwaulize, si mnajua yuko mjeuri anaitwa Ken Aramat? Tarehe 10 tuko hapo Nairagiangare. Hiyo siku tutajuana na yeye vizuri. Nairagiangare tutakutana na hiyo kijana hapo. Huyu anaenda ama haendi? Anaenda ama haendi? Hiyo Narok ni kufagia ama sio kufagia? Si ni tufagie? Wangapi wanasema chama yetu ni DCP, DCP? Naomba kwa nafasi hii niwakaribishie rais wetu, candidate wetu ambaye tuko na imani atakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akiwekewa wimbo wake. Alafu nitaomba viongozi wachache wakuje tumkaribishe akizungumza, alafu tutavalishwa kofia baadaye. Karibuni sana viongozi kutoka